Kisha kupata miaka 100. Hiyo ndio tathmini ya Ibrahim. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaelewa maana yake nini. Maana yake Ibrahim alikaa chini akajitathmini, akagundua nina miaka 100. Hakuna mwanadamu aliyezaa na miaka 100 kabla yangu. Akagundua Sara ana miaka 90. Hakuna mwanamke aliyezaa na miaka 90 kabla ya Sara. Akagundua mwili wake umepoa. Akagundua tumbo la Sara limekufa. Na akajua kabisa huo ndio uhalisia wake. Lakini kilichompa Ibrahim kuendelea kuamini nini? Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Pamoja na hayo mazingira, Ibrahim alikuwa akiangalia ndani ya moyo wake, anamwona Isaka yuko ndani. Mazingira yanagoma, lakini picha ya Isaka iko ndani ya moyo wa Ibrahim. Mazingira yanakataa, yanasema huwezi kuzaa, huwezi kupata mtoto, una miaka 100, mke wako ana miaka 90, mwili wako umepoa, tumbo la Sara limekufa, huwezi ukapata mtoto. Lakini Ibrahim akichungulia ndani ya moyo wake, anaona ahadi ya Mungu inamwambia Isaka yupo, inamwambia mtoto yupo. Mazingira yamekataa, lakini moyo wake, imani yake inamwambia Isaka yuko ndani yako. Anasema akiona ahadi ya Mungu, manake alimwona Isaka ndani ya moyo wake kabla hajatoka kwa Isaka katika mwili. Alimwona Isaka ndani ya moyo wake kwa imani sawa sana ahadi ya Bwana kabla Isaka hajaja kwenye mwili. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Ungemkuta Ibrahim anafanya maandalizi ya kupata mtoto. Unamuuliza kitu gani kimetokea? Una miaka 100, anakuambia hata mimi najua. Sara ana miaka 90, anakuambia hata mimi ninajua, mwili wako umepoa. Anasema hiyo tathmini nimefanya na nina majibu ya kwamba haiwezekani. Lakini pamoja na hiyo tathmini, kila nikijiangalia ndani yangu namuona mtoto yuko huku ndani. Kila nikiangalia ndani ya moyo wangu ninaona kuna kitu nimebeba. Ahadi ya Bwana iko pamoja nami katika mazingira niliyo nayo, na ile ahadi ikamtia Ibrahim nguvu. Kitu gani nakwambia? Ukishaomba kwa namna hiyo na Mungu akakwambia umekwisha pata, umekwisha pokea, nitafanya. Usitembee tena na uhalisia, tembea na alichosema Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Jambo la tatu, jambo la pili, maombi na msamaha.